Salaam.
Ndio.
Gazeti la Taifa Tanzania limeweka habari inasema LHRC yakemea kauli zilizotolewa na Chalamila, ambako Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimekemea vikali kauli zilizotajwa kuwa za udhalilishaji na zinazotweza utu wa mwanamke zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa jana mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amekemea kauli hizo, lakini mimi na wewe lazima tujiulize hapa, kwani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema nini? Hebu tumsikie.
Mama moja ananipigia simu, eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Mama moja ananipigia.
Uncle BK, hii kauli wewe unaona utata wake uko wapi? Uncle BK, Nataka uweke maneno hapa kama sijamweka mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Ali Mohamed,
Umeona kuna utata kwenye kauli hii jamani ya Chalamila?
Ali Mohamed, kumbuka huyu aliopiga simu ni mwananchi na inawezekana ilikuwa hajaelewa, lakini na huyu aliojibu hii kauli tata ni kiongozi ambaye amebeba dhamana ya mkoa. Tunapopewa nafasi za kuongoza ama kuwa kiongozi, ni lazima tuchunge kauli zetu. Kauli ambazo zina ukakasi zinaweza zikaleta sintofahamu katika jamii. Si kauli ya kiungwana na wala si kauli nzuri. Lengo la kupigiwa simu ni kwanza ni kutoa ufafanuzi, na kama alikuwa hana majibu sahihi ya hayo, ilitakiwa wawasiliane na mkuu wa hicho kitengo au hiyo hospitali ili kuweza kupata ufafanuzi, na kama alikuwa ana uwezekano wa kuweza kumsaidia hiyo shilingi 50,000 huyo mama kwa kuweza kwenda kupatiwa huduma, ilikuwa ni jambo jema sana yeye kama kiongozi na kuweza kutengeneza.
Mimba mpaka kujifungua sio chafya.
Yes, sawa.
Lazima muwe mmejipanga, mna maandalizi. Wewe mwenye mama mjamzito na mumeo aliyekupa hiyo ujauzito, sio? Haya, umefika hospitali unaambiwa wana hapa kidogo 50,000. Uncle BK, kweli mnakwenda hivi hivi tu au ndio matibabu bure?
Ali Mohamed, tunafahamu changamoto ya hali zetu za kimaisha. Unaweza ukaiona shilingi 50,000 ni hela ndogo sana, lakini inategemea, je, huyo baba alompa ujauzito huyo mama ana shughuli gani? Si dhambi sababu amemwambia kiongozi wake.
Kumpa ujauzito miezi 9.
Nafikiri Ali tubakie hapa. Unapopewa dhamana ya kuongoza kama kiongozi, chunga ndimi yako. Unajua kuna msemo unasema kuna muda na nyakati kwa kila mtu. Sasa ikifika nyakati yako, hakikisha unaongoza vizuri, unaitengeneza kesho yako. Bila ya hivyo unaweza kuja kuathiri kesho yako na kauli zako zikakuweka matatani.
Haya, sawa.
Hii ni kauli tata na haipendezi kwa kiongozi yoyote ambaye amepewa dhamana kuongoza wananchi.
Hayo ni mawazo yako, hayo ni mawazo yako na mimi nayaheshimu sana, nayaheshimu sana.
Yangu mimi, yes. Sawa. Sawa.
Lakini mimi mawazo yangu pia na mimi naomba yaheshimiwe.
Sawa.
Miezi 9
Ndio.
mpaka mnaenda kujifungua kweli, mnaambiwa mchangie kidogo, gharama za kuchangia kidogo, maana sio bure. Kumbuka Uncle BK, serikali haiwezi kwa watoto wakajifungue bure.
Ali Mohamed,
Kisungura hichi kidogo lazima tusaidie. Tunasaidiaje jitihada hizi za serikali kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa?
umezungumza jambo la msingi.
Bima ya afya kwa wote tunaanza pia, ndio tunahamasishana, si ndio?
Umezungumza jambo la msingi sana Ali Mohamed. Ni sahihi kabisa kwamba serikali haiwezi kubeba kila kitu kikawa kinafanyika bure. Lazima tuchangie. Serikali imejitahidi sana na imechangia pakubwa sana. Wananchi ni sehemu ndogo tu ambayo wanatakiwa kuchangia hizi huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya, lakini tunafahamu hali halisi ya maisha yetu.
Tumpigie mkuu wa mkoa tusaidie.
Kwa kuna time nyingine tu mtu anaomba msaada. Si umesikia kuna msamaha?
Kwa nini serikali imeweka msamaha?
Msamaha haupati kwa mkuu wa mkoa.
Sasa
Msamaha unaupata pale pale hospitali.
huo ni uelewa. Sasa huo hali ni uelewa.
Uelewa huo sasa ni pale pale hospitali. Miezi mama, miezi 9 jamani nini?
Huo ni uelewa. Ndio maana baada ya kuona pale kwamba haelewi, akaona mimi hapa uelewa wangu mdogo, nampigia mkuu wa mkoa.
Sawa. Msikilizaji, na wewe tuondolee huu utata. Wewe unasemaje?
Ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi?
0755 096159 au weka comment yako hapo.
Yaani mimi leo nikimwambia leo
Lipi baya alilosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila la kumuua mtu?
kwa mfano leo nimwambie mama Senyamule, mama mimi na shida kwenda kujifundisha udereva, lakini udereva ada ni 300,000, mimi nina 250,000, nimepungukiwa shilingi 50,000, ni kosa?
Sasa hiyo tofauti na hii, tofautisha bwana hizi muktadha. Tofautisha muktadha. Mama mjamzito anaenda kujifungua miezi 9.
Ndio.
Sio, umenielewa eh?
Ndio.
Mwezi wa kwanza baba alikuwa hana kitu. Ni 50,000 tu.
Kwa nyie si mnajua kwa kukimbia, unaweza kama umempa mtu mzigo afu umemkataa.
50,000 tu. Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Anna Henga, yeye amekemea kauli hizo za akaita kwamba za udhalilishaji ambazo zinatweza utu wa mwanamke.
Wewe unaionaje kwa?
Sasa zaidi tumsikilize hapa akizungumza kuhusiana na hiyo. Mimi sijaona
Kwa vyombo vya habari kukemea kauli za udhalilishaji na kutwezwa utu wa mwanamke zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila pamoja na viongozi wengine. Tulishatoa tweet, lakini tunasema tuendelee ili kuweza kukomesha kabisa tabia hii. Lakini pia tuliona utetezi wake, tuliona kama ufafanuzi haukutosha, tulitegemea angeomba msamaha. Kwa hiyo tukasema tuendeleze hili swala ili tuweze kufikia mwafaka. Tumesikitishwa sana na tunaendelea kusikitika na kufedhehesha sana na kauli hizo za kutweza utu wa mwanamke na hasa hasa kudhalilisha haki za uzazi au kwa Kiingereza wanaita reproductive rights ambazo zilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia zinazoendelea kutolewa na baadhi ya viongozi wa umma kinyume na maadili na miiko ya utumishi wa umma, kinyume na haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Mwishoni mwa juma lililopita ilisambaa picha mjongeo kupitia vyombo vya habari ikimnukuu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila akihutubia wananchi katika moja ya hafla wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Katika video hiyo ndugu Chalamila alionekana akisema kwamba alipokea malalamiko kutoka kwa mama mmoja aliyelalamikia huduma zisizoridhisha kutoka moja ya hospitali zilizopo mkoa wa Dar es Salaam, na alipokwenda kujifungua akadaiwa fedha, na alidaiwa fedha na kutozwa kwa ajili ya huduma ya kujifungua. Kwa hiyo wakati akimjibu mama huyo, Mheshimiwa Chalamila alinukuliwa akisema, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mumeo achukue visu na mikasi ya kusaidia kujifungua. LHRC imesikitishwa sana na kufadhaishwa sana na kauli hii inayotweza na kufedhehesha utu wa mwanamke na misingi hiyo ya utawala bora na haki za uzazi. Afya ya uzazi ni haki ya kikatiba kama ilivyoainishwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo pia Tanzania ni nchi mwanachama. Kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007, huduma za msingi za afya ikiwa pamoja na huduma za mama na mtoto zinapaswa kutolewa bure na kwa mama wajawazito katika vituo vya afya vya serikali. Hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za Wizara ya Afya, changamoto zimekuwa zikijitokeza katika utekelezaji, ikiwemo upungufu wa vifaa vya msingi kama vile mikasi, pamba, glovu na vinginevyo.
kwa hiyo umeona kwamba ndio tuna huduma zinatolewa, lakini kuna circumstances zinatokea, uhaba wa vifaa.
Ndio.
Lazima jamani tuchangie ili tuwezeshe kwamba kila mtu basi hapa tukisema tu bure bure tu, nkobike
Mimi nafikiri
mkienda bure bure tu ndio ile mwisho watu wanasema
mtu anapopewa dhamana anapaswa kujiangalia sana na kuchunga kauli na ndimi.
sawa.